Dozen Selection.
Yes bana, safari ya Lunya kwenda South Africa ni kwenda kukamilisha albamu yake ambayo amesema amekamilika kwa asilimia 71 mpaka sasa hivi, au sio bana? Na ametujuza kwamba kuna vitu vingi na kuna collab za kimataifa pia, na alituambia kwamba tuoteni msanii gani ambaye kutoka South Africa mkubwa kabisa Afrika wa rap ambaye ameweza kushiriki kwenye albamu yake ambayo inakuja hivi karibuni, au sio bana? Sasa alisema watu tuotee, lakini watu wengi kwa wanatoa zile comment ambazo inawezekana pia watu wengi wamekosea kabisa, au sio bana? Lakini Lunya kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kusema kwamba ametujuza pia kwamba huyo msanii ambaye alituambia tuotee ni yupi ambaye ni rapa mkali kabisa Afrika ambaye anashiriki kwenye albamu yake ambayo itakuja 2021, tayari ameweza kumposti na kuweza kujuza kwamba ni msanii fulani, au sio bana, kutoka South Africa pale. Msanii mwenyewe ni Emtee ambaye amewahi kufanya kazi na Rosa Ree kutoka Bongo Tanzania, na Lunya ametutaarifu kwamba Emtee ndio msanii pekee ambaye atahusika mule ndani kwenye albamu yake na tayari ameweza kuingiza verse zake mule ndani, au sio bana? Kwa hiyo tutegemee wasanii wengi zaidi na zaidi. Kama wewe ni shabiki wa Lunya na unatamani vizuri kabisa kupata ile ladha mpya kabisa kwenye muziki wa hip hop Bongo Tanzania, basi tuma comment yako hapo chini, tutakomentisha kinoma sana, au sio bana? Kwa hiyo picha hizi hapa tunaziona vizuri kabisa kupitia Get Know Dozen Selection ikionyesha Lunya akiwa na Emtee, rapa mkali kutoka South Africa ambaye ni mnoma kinoma noma, ambaye anahusika kwenye albamu ya Young Lunya, au sio bana? Kwa hiyo tuendelee kusubiri kama kuna listi nyingine ambayo itaongezeka kwa Young Lunya, tutakujuza hapa kupitia Get Know Ya Dozen Selection. Mimi ni JP, I hope mweza kuenjoy kile manoma.